بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Bani Quraidha, na tulimalizia jana kueleza hukumu iliyopitishwa sahaba Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah juu ya Bani Quraidha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatekeleza hukumu hiyo. Kwa hiyo wakawa wale wapiganaji au wanaume ambao washabaleghe katika Banu Quraidha, basi hawa hukumu yao ikawa ni kuuawa kwa lile tendo ovu walilolifanya la kumfanyia khiana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakati wa vita vya Ahzab. Tukaeleza kuwa wote waliouawa wale walikuwa ni wanaume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha yeyote katika wanawake auawe isipokuwa mmoja peke yake. Kwa nini ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo mwanamke mmoja kuuawa? Mwanzo yataka tufahamu kuwa katika vita hivi Ghazwatu Bani Quraidha, waliofariki katika Waislamu ni watu watatu peke yake, pamoja na kuwa walikuwa wamewazunguka tu. Mmoja katika hao ni Khallad ibn Suwaid radhiyallahu anhu wa ardhah. Huyu Khallad ibn Suwaid alikuwa amekaa chini ya ngome walipokuwa wamewazunguka. Pakatokea mwanamke, ndio huyu tunamzungumzia kwa juu. Fatarahat alayhi rahan, akamwangushia jiwe katika yale mawe ya kusaga, akamwangushia jiwe kuanzia juu. Lile jiwe likampiga yule sahaba kwenye kichwa, likampasua vibaya sana. Famata radhiyallahu anhu, kwa ule mshindo wa lile jiwe lilompiga kwenye kichwa akafa radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kwa kuwa huyu mwanamke ndiye aliyemuua huyu sahaba, ikawa ni lazima na yeye auawe kwa kile kitendo cha kuua alichokifanya. Aisha radhiyallahu anha taqul: ma qatala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imra'atan qattu min Bani Quraidha illa imra'atan wahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuua yoyote katika wanawake wa Bani Quraidha isipokuwa mwanamke mmoja peke yake. Aisha sema, wallahi innaha la'indi tadhaku, alikuwa yuko kwangu nyumbani wacheka, hakujua kuwa yeye pia yumo katika wanaouawa. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqtulu rijalahum bisuyuf idh
Idh yaqulu hatikum bismiha, Mtume sallam ameamrisha wale wauawe kwa mapanga. Mara sauti ikasikika, aitwa huyu mwanamke kwa jina lake, aina fulana, fulana huyu yuko wapi huyu mama? Faqalat ana wallahi, ni mimi ndio ninayekusudia. Kumwambia Aisha, nakusudiwa mimi. Aisha sema faqultu wama sha'nuki, kwani umfanya nini? Qalat uqtal wallahi, mimi pia nitauawa leo. Qultu walima? Qalat li hadathin ahdathtuhu, kuna jambo mimi tukio mmelifanya. Tukio lenyewe ni kuwa huyu mwanamke ndiye aliyemtupia jiwe sahaba Khallad ibn Suwaid, akampasua kichwa akammaliza. Kwa kule kumuua kwake akalipizwa, ameua akalipizwa na yeye akauawa. Fantuliqa biha faduriba unuquha, kaletwa pale akakatwa kichwa. Yeye peke yake ndiye katika wanawake aliuawa. Amr ibn Sa'd al-Quradhi, huyu bwana alikataa kuingia katika khiana walioifanya Banu Quraidha, na alikuwa ni mmoja wao.
Akasema mimi sikubaliani na nyinyi katika kumfanyia khiana Muhammad, siwezi kuwa na nyinyi. Na alitoka pale alipowaambia jamaa zake kuwa nyinyi mmemfanyia khiana, mimi nilikuwa siko na nyinyi na hivi nawaondokea. Kafunguliwa ngome akatoka kabla Banu Qurayza kujitokeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja fi tilka al-layla Amr ibn Sa'di al-Quradhi famarra biharas ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akapita kwa wale walinzi waliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alayhi Muhammad ibn Maslama tilka al-layla, usiku ule alikuwa sahaba Muhammad ibn Maslama yuko pale. Falamma raahu qala man hadha, alipomuona ule usiku, wewe nani wewe? Qala ana Amr ibn Sa'di, mimi ni Amr ibn Sa'di, Yahudi. Lakini yeye hakuingia katika ile khiana waliyofanya Mayahudi wenzake. Wa kana Amr qad aba an yadkhula ma'a Bani Quraidha fi ghadrihim bir-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Huyo bwana alijitoa katika ile khiana waliyofanya Banu Quraidha dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala lahum la aghdiru bi Muhammadin abadan, siwezi mimi kumfanyia khiana Muhammad abadan, siwezi kumfanyia khiana. Faqala Muhammad ibn Maslama hina arafahu, Muhammad ibn Maslama alipomjua akasema, Allahumma la tahrimni iqalata atharati alkiram, ewe Allah usininyime mimi kusamehe makosa ya watu ambao ni watukufu. Huyu bwana kweli wa Myahudi, lakini hayuko katika yale wenzake waliyofanya, kwa haina haja ya kumkamata na kumfanya tukamfanya wale wenzake, huyu tuachane naye. Thumma khalla sabilahu, akamwachilia aende. Fakharaja Amr ibn Sa'di ala wajhihi hatta bata fi masjid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bil madinati tilka al-layla. Huyu bwana pamoja na kuwa ni Myahudi akatoka akaenda mpaka kwa msikiti wa Mtume sallam, akalala kule msikitini. Thumma dhahaba, kisha ilipopambauka asubuhi akaondoka Madina. Falam yudra aina tawajjaha min al-ardi ila yawmihi hadha, hakujulikana alikwenda wapi, yani alipotea, hakujulikana tena alikwenda wapi kutoka siku hiyo. Fadhukira li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sha'nu, siku moja
Alikumbushwa Mtume sallam kuhusu fulani, bwana hatujui alikwenda vipi. Faqala sallallahu alaihi wasallam dhaka rajulun najahu Allahu biwafaihi, yule bwana Allah alimuokoa kwa sababu ya kutekeleza ahadi yake, pamoja na kuwa si Muislamu, lakini Allah alimuokoa kwa sababu alikuwa mkweli, alitekeleza ahadi yake. Haya ni baadhi ya matukio yaliyotokea katika Ghazwat Bani Quraidha. Baada ya haya tuliyotaja, ikaja jambo la kugawanya zile ngawira zilizopatikana baada ya vita hivi vya Bani Quraidha. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitawzi'i ghanaim Bani Quraidha, Mtume sallam akaamrisha zile ghanima zilizopatikana, silaha, nguo, ngao zile za vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawanyia masahaba wake waliohudhuria katika vita vile vya Bani Quraidha. Namna alivyowagawanyia, mwanzo ikatolewa khumus ambao ni yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli ila akhir al-aya. Kwa ile khumus ikatolewa, kisha iliyobakia Mtume sallam akaigawanya baina ya masahaba wake. Hapa ambalo zaidi nitalizungumzia biidhnillahi taala baada ya kuwa tumemaliza kuzungumzia vita vya Bani Quraidha, ni yule mtu ambaye amehusika na kutajwa sana katika vita vya Bani Quraidha, kadhalika kabla yake katika Ghazwatul Ahzab, ambaye ni sahaba as-Sayyid al-Kabir Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa ardhahu. Sa'd ibn Mu'adh ndiye walioridhia kabila la Aus awe yeye ndiye atakayetoa hukumu kwa Mayahudi wa Bani Quraidha. فلما حكم سعد بن معاذ رضي الله عنه في بني قريظة بالقتل والسبي، alipowahukumu kuwa wale wapiganaji wauawe na watoto wao na wake zao wagawanywe kwa waumini kama watumwa, watekwa. Wa aqarra Allahu ainahu, Allah akampumbaza macho yake kwa yale aliyopata wale waliofanya khiana. Infajara jurhuhu radiyallahu anhu famat, lile jeraha lake likapasuka, damu ikatoka mpaka akafariki radiyallahu anhu arda. Lakini kabla wafatihi radiyallahu anhu dakhala alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa huwa yakidu binafsihi radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufariki kwa Saad aliingia kwake akiwa katika hali ya kuwa yuondoka duniani. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saad, jazakallahu khairan min sayyidi qaumin, Allah akulipe kheri ewe bwana wa watu wake. Yani kama kuna mbora miongoni mwa watu wenye kuheshimiwa katika makabila yao, wewe ni mmoja wao. Faqad sadaqta Allah ma wa'adtahu, umekuwa mkweli na Allah katika kile ulichomwahidi. Wallahu sadiquka ma wa'adaka, na Allah atakupa kile alichokuahidi kama vile ulivyokuwa mkweli. Wakana Saad radhiyallahu anhu qad da'a Allah subhanahu wa ta'ala an la yumitahu hatta yuqirra 'aynahu min Bani Quraidha. Tumeeleza huko nyuma kuwa Saad alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa asimfishe mpaka ampumbaze macho yake kwa kile kitakachowapata Mayahudi wa Bani Quraidha. Na hii ni pale walipovunja ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaungana na makundi ya kufar dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na tulitaja pia Saad alitupiwa mshale, akadungwa katika mshipa mkubwa wa mkono, akadungwa pale ikawa damu yatoka. Na tulieleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kutumia mpaka moto kuzuia ile damu isitoke, lakini haikuwezekana. Mwisho Saad akaomba dua akasema, Allahumma la tukhrij nafsi hatta tuqirra aini min Bani Quraidha, ewe Allah usiifishe nafsi yangu mpaka upumbaze macho yangu kwa kile kitakachowapata Banu Quraidha. Fastamsaka irquhu, ile damu ikasimama pale pale. Fama qatara qatratan hatta nazalu ala hukmi Sa'd ibn Mu'adh, halikutoka hata tone la damu, pale pale ile damu ilisimama mpaka alipowahukumu Sa'd ibn Mu'adh Banu Quraidha. Falamma faragha min qatlihim infataqa irquhu famat, walipomaliza kuwaua Banu Quraidha ule mshipa wake ukapasuka ukaanza kutokwa damu mpaka akafariki radhiallahu anhu wa arda. Falamma mata radhiallahu anhu nazala Jibril alayhi salatu wassalam. Saad ibn Muadh ninayemzungumzia hapa, ni muhimu sana kujua tarehe ya masahaba na mchango wao mkubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila ukiwajua masahaba na mchango wao mkubwa katika dini, wazidi kuwaheshimu, wazidi kujua kuwa kweli hawa watu wana mchango mkubwa katika hii dini. Kwa hivyo utawatukuza na kuwaheshimu, na wakati wataka kuwazungumzia utachagua maneno ya kuwazungumzia. Ni watu waheshimiwa, hakuna mfano wao, haijatokea kutoka kuumbwa kwa Adam wafuasi wa mtume yoyote ambao walikuwa na namna walivyokuwa wakweli katika kumfuata mtume wao, kadhalika kujitolea kwa nafsi zao na mali zao na namna walivyokuwa wema, hakutatokea wala haijatokea mfano wa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hakuna mfano wao. Na kwa kuwa mtume wao ni mbora alayhi salatu wassalam, Allah akamchagulia watu wa bora kabisa kuwa pamoja na yeye alayhi salatu wassalam. Nasema haya kwa sababu tuishi katika asri ya watu wa ajabu sana. Leo wamekuwa watu wakiwazungumzia masahaba wazungumza kama watu kawaida tu, waweza kuwatusi, waweza kufanya nini, waweza ukawafanya ni watu wadogo, kukafanywa mzaha, hata kukafikia hali mtu afanye mzaha na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na haya nyote nyinyi mwajua katika mitandao yafanyika. Karibuni kulikuwa na gumzo na fujo katika mujtamaa wetu huu tunaoishi kwa kuzungumza Kiswahili, kwa yule bwana khurafi yule aliyemzungumza Khadija radhiallahu anha kwa lafdhi za suqi, maneno ya kisokoni sokoni. Nyote mkumbuka maneno machafu yale akazungumza dhidi ya Khadija radhiallahu anha. Haya maneno haya suqi, haya maneno ya maskani maskani, maneno ya sokoni sokoni, hayazungumzwi tukiwazungumzia watu wenye heshima kama hawa. Ni lazima uchunge, ujue wamzungumzia nani. Huyu Saad ibn Muadh hapa nitakapoeleza hapa, ndio huyu huyu ambaye wakati ule tulikuwa tukipigizana kelele na yule khurafi, akasema kuwa kwani Saad ana mchango gani katika dini? Babake yani ana ubora kuliko Saad ibn Muadh, kwa sababu babake amechangia, alikuwa mwalimu wa madrasa. Saad amfanya nini? Sasa sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe amwambia Saad, jazakallahu khairan, kwa kazi kubwa uliyofanya katika hii dini. Saad alisilimu wakati wa asubuhi, magharibi haikuingia isipokuwa kabila lote la Aus wako katika Uislamu, radhiyallahu anhu arda. Kijana mdogo lakini amefanya mambo makubwa sana katika Uislamu. Huyu Saad alipofariki, nazala Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam ashuka kwa Mtume sallam, fa akhbara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam biwafatihi. Jibril ndio afikisha habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumpa habari kuwa amekufa Saad. Lakini tizama yale maneno alimwambia Jibril. Hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu قال: جاء جبريل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من هذا العبد الصالح الذي مات يا رسول الله؟ Huyu mja mwema aliyefariki sasa hivi nani? Jibril amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mwema leo amekufa, nani huyo? Futihat lahu abwabu samaa, milango ya mbinguni leo yamefunguliwa yote kwa ajili ya huyo mtu. Wataharraka lahu al-arshu, na arshi ya Allah imetikisika kwa furaha. So kutikisika mtetemeko wa ardhi, imetikisika kwa furaha ya ujio wa roho ya huyo mtu. Qala fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam aliposikia hizo habari akatoka kutaka kujua nani. Fa idha Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu, akifika habari ni kuwa amefariki Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Sa'd radhiyallahu anhu, kharaja musri'an, Mtume sallam akatoka haraka yuwakimbilia kwa Sa'd radhiyallahu anhu baada ya kufariki kwake, khashyata an tughassilahu almalaika, kuchelea isije malaika wakawatangulia wao binadamu katika kumwosha Sa'd radhiyallahu anhu wa ardhahu. An Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu qala: لما أصيب أكحل سعد رضي الله عنه يوم الخندق فثقل. Saad aliposibiwa na kuumizwa katika ule mshipa wake mkubwa wa mkono hapa, ikawa amezidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri kuwa awe atatibiwa ndani ya msikiti wake, ili kila wakati awe atampitia na kumjulia. Fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha marra bihi yaqul kayfa amsayt, wa idha asbaha qala kayfa asbaht, fayukhbiruhu. Ikawa Mtume sallam kila siku asubuhi akipita kaifa asbaht, jioni akipita kaifa amsayt, amuuliza vipi leo umeshindaje, umeamkaje, wajisikiaje sasa hivi? Kila siku lazima ampitie mara mbili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampitia, amemweka karibu yake ili aweze kumpitia kila wakati. Hatta kanat al-lailatu allati naqalahu qaumuhu fiha, akazidiwa sana, watu wake wakamchukua kutoka msikitini pale wakampeleka majumbani mwao. Wajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama kana yasaluhu anhu faqalu qad intalaqu bihi. Siku moja Mtume sallam akija ile siku amkuta hayuko, yuko wapi Saad? Watu wake wamemchukua, amezidiwa sana.
Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharajna ma'ahu, kumbe ndio siku yake ambayo atafariki. Mtume sallam akatoka, masahaba wamfuata nyuma. Fa asra'a almashya hatta taqatta'at shusu'u ni'alina, Mtume sallam akatoka haraka sana mpaka viatu vyetu vikaanza kukatika kwa namna alivyokuwa akitembea haraka. Wasaqatat ardiyatuna an a'naqina, zile ridaa tulikuwa tumezivaa kwenye shingo zetu zikaanguka. Fashaka dhalika ilayhi ashabu, masahaba wakamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, ata'abtana fil mashi, umetuchokesha katika kutembea, watembea mbio sana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, inni akhafu an tasbiqana almalaikatu ilayhi fatughassiluhu kama ghassalat Handhala, mimi naogopa malaika watutangulie ile fadhila tuikose, wasije wakamuosha wao kama vile walivyomuosha Handhala. Fantaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila albayt wa Sa'd yughassalu wa ummuhu tabki. Akifika Mtume sallam nyumbani, Saad waoshwa, mamake Saad yuko kando yualia radhiallahu anha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, kullu naihatin takdhibu illa ummu Saad, kila mama anayemlilia mtoto wake hata akamlilia vipi hajakuwa mkweli, isipokuwa mamake Saad yuwastahili kumlilia mtoto kama ni huyu. Thumma ja'ala Rasulullah sallam ra'sa Sa'd radhiyallahu anhu fi hijrihi, kisha Mtume sallama akaja mpaka pale akaweka kichwa cha Saad kwenye paja lake. Waqala, kisha akasema maneno haya, Allahumma inna Sa'dan qad jahada fi sabilik, ewe Allah, huyu Saad amepigana katika njia yako, wasaddaqa rusulaka, na amewasadikisha mitume wako, waqadha alladhi alayhi, akatekeleza jukumu lake lilokuwa juu yake. Faqbal ruhahu bikhairi ma taqabbalta bihi alarwah, basi ipokee roho yake kwa bora wa kile unachopokea roho za watu. Kadhalika Al-Bazzar katika musnad yake bisanadin jayyid an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqad habata yawma mata Sa'd ibn Mu'adh 70,000 malakin ila al-ard lam yahbitu qabla dhalika. Siku alipokufa Saad, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wameshuka malaika 70,000, hawajawahi kushuka maisha yao. Mara ya kwanza kushuka ni kwa kifo cha Saad radhiyallahu anhu wa ardhahu. وقال صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم asema hadha alladhi taharraka lahu al-arsh, huyu Saad arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala imetikisika kwa kifo chake radhiyallahu anhu wa ardhahu. Wafutihat lahu abwabu as-samaa, na akafunguliwa milango ya pepo na milango ya mbingu. Washahidahu 70,000 min almalaika, na wameshuhudilia jeneza yake malaika 70,000 wameshuhudia jeneza la Saad radhiyallahu anhu wa ardhahu. Hapa hakuna karamati za kutungatunga hapa. Sijui Ahmed al-Badawi alivyokufa nlala, kisha walivyotaka kumosha akamwambia ngojeni nitaoga mwenyewe. Yani pumbavu wafikiri kwa hapa watu wanavodanganyana. Asijui maiti akioshwa alikuwa yuwageuka kulia, ageuka kushoto, alikuwa hajafa, anlala, wenyewe hamjui. Mtu aoshwa, maiti aoshwa, eti ageuka mwenyewe, anioshe hapa hapa kwenye kikwapa bado kidogo hapa. Hawa makhurafi akili zao mbovu. Alafu wewe wamzungumza huyu, wamzungumza Saad. Hawa huyu ndio Saad ibn Muadh. Hadha huwa Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah. Kama hao utapata wapi hapa? Teo jifananisha, wacha kujifananisha Saad ibn Muadh. Wallahi huwezi kujifananisha na sahaba aliyekaa na Mtume sallam siku moja peke yake. Nimetaja hapa, fanya ibada utakavyozifanya, inshallah njoo hapa msikitini usitoke tena mpaka ufe. Waswali tu wewe, funga uswali tu, umtaje Allah, soma Quran, wallahi huwezi kufika daraja ya sahaba mdogo kabisa, huwezi kufika. Watu ambao Allah asema radhiyallahu anhum wa radu anhu, man nahnu? Hawa watu heshima yao iko tofauti kabisa, daraja yao iko juu sana. Saad ibn Muadh
Ashuhudiliwa na malaika 70,000 kwa shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si shahada ya mtu yoyote. Mtume Muhammad yani mkweli kabisa azungumza maneno haya, kisha akamwambia laqad dhumma dhammatan, na pamoja na daraja kubwa hiyo alivyoingizwa kaburini alibanwa. Sasa wanaoviona waeleza kubanwa kwa maelezo tofauti tofauti, kwa si adhabu. Ndio Mtume sallam akasema ikiwa Saad alibanwa hakuna mtu atakayesalimika, atakapoingizwa kaburini atabanwa tu. Wengine wasema katika wanaovioni kuwa hii si adhabu, ni kama mapokezi mtu anapomkumbatia mwenzake na nini, lakini hilo amelitaja. Qala thumma furija anhu, kisha akaachiwa, radiyallahu anhu wa arda. Katika mambo ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki Saad radiyallahu anhu arda, Asma binti Yazid ibn Sakan radiyallahu anha qalat lamma mata Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu sahat ummuhu, alipofariki Saad radiyallahu anhu mamake alipiga ukelele kwa huzuni. Faqala laha Rasulullah sallam ala yarqa'u dam'uki wa yadhhabu huznuki, basi si uondoke ule huzuni wako, usiwe na huzuni. Fa inna ibnaki awwalu man dhahika Allahu ilayhi wahtazza lahu al'arsh, haina haja huzunike ewe mama, mwanawe ndiye mtu wa kwanza ambaye Allah amemchekea. Dhahika Allahu ilayhi, na arshi ya Allah ikatetemeka kwa ajili yake. Al-Hafidh Ibn Hajar asema jaa hadithu ihtizaz al-arsh li Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu an 10 min as-sahabati au akthar, zaidi ya masahaba 10 wamepokea hadithi ya kutetemeka kwa arshi kwa ajili ya kifo cha Sa'd. Wa thabata fi sahihaini, na imethibiti katika Bukhari na Muslim. Fala ma'na liinkari, kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya mtu kukanusha jambo kama hili. Akaandaliwa Saad radhiyallahu anhu wa ardha kwa ajili ya kuzikwa. Walamma furigha min jihazi Saad ihtamalahu an-nas, masahaba wakaanza kumbeba. Wakana rajulan tawilan dhakhman, na Saad alikuwa ni mrefu sana na alikuwa na nguvu, yani jitu kubwa hivyo. Yani leo mpaka wale watu wakubwa wale sijui umeona mpaka ale sijui mapoda gani ndo yeye vile vile yuko vile ndio alivyozaliwa. Nikisema mkubwa si tumbo, nieleweni vizuri. Hakuna tumbo tumbo ataweza kuingia kwenye vita. Tumejitumbo lako vijileta leta pale, utapigwa mtama tu wewe kuisha. Ukianguka hujui usimame vipi, watafuta tumbo lako. Sizungumzii hivyo, sizungumzii pole. Kama unajitumbo natakana ulipunguze, na usikubali kuwa na jitumbo kubwa. Yani mwili gani? Mwili ingelikuwa iko hivyo wasingeweza kuingia katika vita. Mkubwa maana yake alikuwa jitu, yani waita bonge la mtu, sio kama vile wale watu wa chuma wale, mkubwa. Yani akisimama ni mrefu, alafu alikuwa mkubwa, amejenga ule mwili kisawasawa, sababu yale maisha walikuwa wakiishi, kazi zao walikuwa wakizifanya, ule mwili ni mwili wa kisawasawa. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa alafu ni mrefu. Lakini wakati wa kumbeba jeneza yake ilikuwa nyepesi sana, jeneza ikawa nyepesi. Faqala almunafiqun ma akhaffaha, ikawa wao wachukulia kama ndio dosari wanafiki, mbona jeneza lake jepesi? Fabalagha dhalika an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, Mtume sallam alipofikia habari kwa watu wasema jeneza lake lilikuwa jepesi, akasema innama kanat tahmiluhu almalaikatu ma'ahum, Saad alikuwa akibebwa na malaika pamoja na wanadamu walikokuwa wakimpeleka. Huyu Saad radhiyallahu anhu arda. Waqad hazina almuslimun limauti Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu huznan shadidan, katika watu ambao Waislamu walihuzunika kwa kifo chake ni Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu arda. Taqulu Aisha radhiyallahu anha ma kana ahadun ashadda faqdan ala almuslimin ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sahibayhi au ahadihima min Sa'd, hakuna mtu ambaye Waislamu walihuzunika kwa kifo chake
Baada ya Mtume sallam na Abu Bakar na Umar kama Saad radhiyallahu anhu. Sasa wewe fikiria huyu alikuwa na cheo gani kwa masahaba mpaka wahuzunike kiasi hiki. Aisha radhiyallahu anha taqul lamma mata Sa'd baka Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, alipofariki Saad, Abu Bakr na Umar walilia sana, hatta araftu bukaa Abi Bakr min bukai Umar, kwa zile sauti mpaka nikaweza kupambanua huyu anayelia ni Abu Bakar na huyu anayelia ni Umar, bimaana sauti zao mpaka zikawa zasikika namna walivyokuwa wakilia. Rawa Sheikhan fi sahihayhima, na hapa nitamalizia kuonyesha cheo cha Saad radhiyallahu anhu ardah katika Bukhari na Muslim, an al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala uhdiyat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hullatu haririn. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake, akapewa zawadi ya nguo, kitambara cha harir. Yeye havai harir, kinampewa kitambara cha harir. Tayib, hata kama havai akipewa wako wake zake aweza kuvaa harir. Harir ni silk, pure silk, si zile za nini, kuna madinga jamaa ununua kwamba silki bwana, si zile nini nylon zile, silki ya kikweli laini kabisa. Ameletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faja'ala ashabuhu yalmasunaha, kwa namna ilivyokuwa laini ikawa kila sahaba iwaje pale iwatia mkono wake iwaishika ile kitambara laini, wayajabuna min liniha, kisha wastaajabu namna ile nguo ilivyokuwa laini sana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, wakiwa katika hali kama hii, Mtume sallam akawaambia, atajabuna min lini hadhihi, nyi mwashangazwa na ulaini wa kitambara hiki hapa duniani. Lamanadilu Sa'd ibn Mu'adh fil janna khairun minha wa alyan. Kitambara na vitambara alivyopewa Saad katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi na laini zaidi kuliko hiki mlichoshika. Mtume sallam akamkumbuka sahaba wake Saad radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kwa huyu ndio Saad tukimzungumzia kwa ujumla. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yaqul rahmatullahi ala Saad, rehma za Allah ziwe juu ya Saad. Kana min a'zami nnas wa atwalihim, alikuwa ni mkubwa sana na alikuwa mrefu kuliko watu wote. Al-Hafidh Ibn Kathir akieleza siku alipokufa Saad ilikuwa ni siku gani, qala wa kanat wafatu Saad radhiyallahu anhu ba'da insiraf al-ahzab binahwi min 25 layla. Saad radhiyallahu anhu alifariki baada ya vita vya Ahzab, baada ya kuondoka wale maadui kwa siku 25, haikufika mwezi. Alipomaliza kuwahukumu Banu Quraidha, ikawa ndiyo kufariki kwa Saad radhiyallahu anhu wa arda. Na hapa ndio mwisho wa kuzungumzia yale yanayofungamana na ghazwatu Bani Quraidha. Insha Allah taala tutaendelea kuzungumzia matukio yaliyotokea baada ya ghazwat al-Ahzab biidhnillahi taala kuanzia kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.